Natumai ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Tunaanza leo simulizi yetu mpya ya Hitaji la Moyo. Baada ya kumaliza kitu kizuri kutokea kwa mwandishi Steven Zakaria, simulizi ya Inatosha Rahisi. Sasa leo tunaanza tena simulizi mpya kutokea kwa mwandishi Steven Zakaria. Ukitaka kuwasiliana na mwandishi Steven Zakaria, nambari yake ya simu ni 0620 68 39 36. Narudia tena 0620 68 39 36. Na sauti ambayo unaisikiliza hapa ni ya kwangu mimi hapa Victor Dismas Manda, ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Basi msikilizaji wa Simulizi Arena, tunaenda kuianza simulizi hii katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Yani kwenye hapa tutakuwa na vipande viwili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa hiyo usiache kusikiliza kuanzia sehemu hii ya kwanza mpaka ya pili ambavyo vimeunganishwa vyote kwenye kipande hiki kimoja. Basi nikuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa na ukashindwa ama ulisahau kubonyeza neno subscribe, bonyeza hapo neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Na vile vile usiache kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi zetu. Hii imeanza mwanzo kabisa, kwa hiyo hata ukimwambia rafiki yako kwamba kuna simulizi bwana imeanza ndani ya Simulizi Arena, basi itakuwa ni vizuri zaidi ili kila mmoja aweze kufaidi utamu wa simulizi ambazo unapatikana hapa. Basi mpenzi msikilizaji, ni kukaribishe katika simulizi hii Hitaji la Moyo katika sehemu ya kwanza. Karibu sana sana sana. Naomba niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Wakati ni ukuta na hakuna aweza kupigana nao. Ukijaribu kupigana nao utaumia wewe mwenyewe. Kila kitu sahihi hufanywa kwa wakati sahihi, na wakati sahihi ndio hufanya kitu ambacho ni sahihi. Ni jambo jema sana kuzingatia wakati ili kupata kitu sahihi. Yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa akizungumza Moses. Na Moses alikuwa akiwaeleza wafanyakazi ambao walikuwa kwenye kikao kifupi hivi. Ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Moses mwenyewe. Sawa bosi, kwa upande wangu mimi nimekuelewa vizuri, alizungumza mmoja wa wafanyakazi, na mazungumzo yaliweza kuendelea. Baada ya muda mfupi tu kikao kiliweza kufungwa. Getini kulikuwa kuna mzozo kati ya mlinzi na binti mmoja hivi ambaye alikuwa hajafahamika amefuata kitu gani pale. Wakati mzozo ulipokuwa ukiendelea pale, Moses yeye alikuwa kwenye gari yake na alikuwa ameshaanza safari ya kurudi nyumbani kwake baada ya kumaliza shughuli za ofisi. Kuna tatizo gani hapa? Mbona kuna makelele? Aliuliza Moses alipokuwa amefika pale getini na kukuta mlinzi alipokuwa akizozana na binti ambaye hata yeye alikuwa mfahamu. Hii msichana inasema inataka kuonana na wewe, alizungumza mlinzi yule, na alikuwa akijaribu kuongea Kiswahili ambacho kilikuwa kimenyooka, ila kutokana na lafudhi yake ya Kimasai kutokumtoka katika mdomo wake alikuwa amezungumza kinamna hiyo. Okay, we binti, njoo hapa, Moses alizungumza, na baada ya hapo aliteremka kwenye gari lake ili aweze kumsikiliza binti yule. Shikamoo kaka, alisalimia binti yule, na alikuwa amenyenyekea sana. Kiukweli katika uso wa binti yule kulikuwa kunaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa kikimsibu. Asante. Aya, nieleze kipi kimekuleta hapa?
Moses aliuliza. Samahani kwa usumbufu. Naitwa Sara, nimekuja kutafuta kazi. Binti huyo aliweza kuzungumza, na hapo ndipo jina lake tumeweza kulifahamu kwamba alikuwa anaitwa Sara. Unahitaji kazi au unahitaji pesa? Aliuliza Moses. Nahitaji kazi kaka, ili niweze kupata pesa, alizungumza Sara, na alikuwa akimwangalia Moses. Naamini hujasoma. Sasa kazi gani ambayo naweza nikakupatia hapa? Moses alimuuliza Sara. Naomba unipatie hata kazi za nyumbani, mimi nitafanya tu, alizungumza Sara. Basi Moses yeye alikuwa akimwangalia Sara na alikuwa akiwaza, alikuwa anajaribu kufikiria afanye kitu gani ili aweze kumsaidia Sara. Sara alionyesha kabisa kwamba alikuwa akihitaji msaada kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa. Kwanza mavazi alikuwa amechakaa sana. Naomba unisaidie kaka, Sara aliendelea kumsisitiza Moses, na bado alikuwa amepiga magoti pale ili kudhihirisha kweli alikuwa akihitaji kazi. Sawa, ingia kwenye gari, alizungumza Moses, na Sara aliweza kuingia pale kwenye gari na alikuwa akitetemeka sana. Basi baada ya Sara kuingia pale kwenye gari, Moses naye aliingia kwenye gari, na baada ya hapo safari ya kurudi nyumbani kwa Moses ilianza. Ukimya ulikuwa umetawala pale ndani ya gari. Hakuna ambaye alikuwa akimwongelesha mwenzake. Nakusaidia, ila naomba usije ukaniangusha. Utakapokuwa nyumbani fanya kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwa usahihi. Kitu kingine cha muhimu kuzingatia ni muda. Ukiwa kwangu zingatia sana muda, maana muda ndio kila kitu, alizungumza Moses, na safari ya kurudi nyumbani ilikuwa ikiendelea. Nimekuelewa kaka, Sara alizungumza. Upande wa pili kulikuwa kuna mzozano kati ya mama mmoja hivi na binti yake. Katika watoto wajinga, wewe ni mjinga sana, alizungumza Rose kwa ukali. Mama, kwani nimekosea wapi? Catherine alikuwa ameuliza kwa unyonge sana. Siwezi kuwa na mtoto mpuzi kama wewe, mpumbavu mkubwa we, alizungumza Rose. Na wakati huo Rose alipokuwa akizungumza maneno hayo, alikuwa akimkaripia pale Catherine. Aliweza kusikia sauti ya honi ya gari ikiwa inapiga pale nje. Ole wako mwambie baba yako chochote kile, nitakukata huo mdomo, mshenzi mkubwa we, alizungumza Rose. Na baada ya hapo alimshika mkono Catherine na kuanza kupiga naye hatua kuelekea nje ili kumpokea Moses ambaye mpaka muda huo alikuwa amefika mlangoni na alikuwa ameongozana na Sara. Catherine yeye alikuwa ni mtoto mdogo tu ambaye kiukweli mambo mengi tutakuja kuyajua hapo mbeleni kwamba Catherine ni nani na huyo Rose pia ni nani. Karibu sana mme wangu, aliongea Rose kwa kimkumbatia Moses, kisha akampiga busu mwanana. Asante. Mmeshindaje? Moses aliuliza, na huku akimnyanyua Catherine ambaye ni binti yake. Salama. Huyu uliyekuja naye hapa ni nani? Aliuliza Rose, na alikuwa akimtazama Sara kwa dharau. Huyu ni dada wa kazi, alijibu Moses. Umefanya jambo zuri sana, ila ingependeza kama ungemtafuta mtu ambaye ni msafi. Huyu anaonekana kwamba ni mchafu sana, si unaona jinsi alivyo, Alizungumza Rose na alikuwa akimwangalia Sara, kisha akamwangalia mume wake. Mke wangu, kuhusu hilo ondoa shaka. Cha kufanya mpe nguo alafu mpeleke bafuni akaoge. Atakuwa vizuri tu. Jina lake anaitwa Sara. Sara, huyo ndio mke wangu na huyu ni mtoto wetu anaitwa Catherine. Alizungumza Moses. Asante, nimefurahi kuwafahamu. Sara aliweza kujibu kiupole sana, na kisha Rose alimchukua pale na kumpeleka bafuni kuoga. Nguo uliyoivaa kiukweli inanuka sana. Ukimaliza kuoga naomba ukaichome moto, utavaa hizi nguo sawa? Rose alizungumza kwa kebei sana, na baada ya hapo aliweza kurudi pale alipokuwa amekaa Moses. Hivi Moses, huyu hata kupika atakuwa anaweza kweli? Aliuliza Rose. Ondoa shaka mke wangu, kama atashindwa basi ataondoka, ila naamini anaweza kazi zote anazotakiwa kuzifanya hapa nyumbani. Alizungumza Moses. Sawa, yangu macho tu. Kiukweli Rose alikuwa akizungumza, lakini kama kuna kitu hivi kilikuwa moyoni mwake, yani kama alikuwa hajampenda yule Sara. Catherine, yule utakuwa unamuita dada, sawa eh? Alizungumza Moses, na alikuwa akimwambia binti yake ambaye ni Catherine. Sawa baba, alitikia Catherine. Basi huo ndio ukawa mwanzo wa Sara kuweza kuanza kazi katika nyumba hiyo. Na wiki moja iliweza kupita huko Sara yeye akiendelea na kazi pale katika nyumba ile. Sasa siku moja Sara aliweza kuamka asubuhi na mapema ili kupiga deki. Upande wa Rose naye aliweza kuamka na kumwona Sara akifanya usafi pale ndani. Huyu mbwa simpendi hata kidogo. Lazima aondoke. Sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu. Aliongea Rose kisha akachukua chupa ambayo ilikuwa imejaa maji. Akamwaga maji yale kwenye sakafu ambapo Sara alikuwa amemaliza kupiga deki. Na baada ya hapo aliamua kurudi chumbani kwake. Leo ni weekend. Vipi, una mpango kutoka kweli? Rose alimuuliza Moses baada ya kuingia pale chumbani. Hapana, leo nipo tu, alijibu Moses. Basi baada ya Moses kujibu vile, aliamua kutoka pale kitandani kisha akatoka nje. Hivyo basi alikuwa akielekea sebleni, lakini kwa bahati mbaya aliweza kuyakanyaga yale maji ambayo yalikuwa yamemwagika pale chini. Na mtu ambaye alikuwa amemwaga yale maji alikuwa ni mke wake ambaye ni Rose. Jambo lile kidogo lilitaka kumsababisha Moses atake kudondoka chini, na kiukweli Moses alijikuta akichukia sana. Sara, aliita Moses kwa hasira sana baada ya kunusurika kudondoka chini. Abe kaka, aliitikia binti Sara na kuja pale alipokuwepo Moses. Hiki ulichokifanya unaona ni sawa? Aliuliza Moses kwa ukali sana. Nisamee kaka, sikujua kama maji yamebaki hapa, alizungumza Sara kwa upole. Nisikilize, sitaki ujinga. Fanya kitu kwa weledi, usifanye bra bra. Sitaki tena upumbavu kama uwezi kujirudia tena katika nyumba yangu. Kiukweli Moses aliweza kufoka, na baada ya hapo alielekea bafuni. Basi Sara aliweza kuchukua kitambaa na kuanza kusafisha tena. Baada ya kufanya hivyo alielekea jikoni na kuanza kuandaa chakula cha asubuhi. Sasa Sara aliweza kuacha sufuria pale jikoni ambayo ilikuwa na chakula na kwenda alipokuwa amelala mtoto ambaye Catherine. Sasa kitendo cha Sara kutoka pale jikoni Rose naye alitoka chumbani kwake na kuelekea pale jikoni. Alikuwa amekwenda pale na alikuwa na lengo lake moyoni. Basi baada ya kufika pale jikoni aliweza kuongeza moto kwenye chakula kile ambacho alichokuwa akipika Sara ili kiweze kuungua. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba Sara alikuwa anafukuzwa katika nyumba yake. Basi baada ya kufanya hivyo aliamua kurudi kule chumbani. Kwa upande wa Sara, yeye alikuwa na Catherine ambaye ni mtoto katika nyumba hiyo, mtoto wa Moses. Catherine, mbona unalia? Tatizo nini mdogo wangu? Aliuliza Sara baada ya kumkuta Catherine akiwa analia. Dada, mama ananitukana kila wakati, yaani sina hata furaha ninapokuwa naye, aliongea Catherine. Na jambo lile kidogo liliweza kumshangaza sana Sara. Inawezekanaje mama akamtesa mwanae? Au kuna kitu ambacho mimi sikifahamu ndani ya nyumba hii? Sara alikuwa akiwaza kabla ya kujibu kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na Catherine. Ulishawahi kumweleza baba yako jambo hili? Sara alimuuliza Catherine. Hapana, sijawahi kumwambia, maana mama alisema kwamba nikithubutu tu kumwambia baba atanikata masikio. Catherine aliweza kujibu kiunyonge sana. Usijali, pole sana. Mimi nitakusaidia na utakuwa na furaha muda wote, alizungumza Sara. Sara, umefanya nini tena? Moses alikuwa akizungumza kwa hasira, yaani sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira sana baada ya kusikia harufu ya chakula kilichokuwa kikiungulia jikoni. Swali lile lilimfanya Sara aweze kutoka pale alipokuwa na Catherine, kisha akakimbilia jikoni haraka sana. Hofu ilikuwa imetanda sana kwa Sara, na alikuwa akiamini kabisa kwamba kibarua chake kilikuwa kimeota nyasi. Moses alikuwa ametoka kumuonya muda sio mrefu ambao ulikuwa umepita. Wakati huo Rose yeye alikuwa na furaha moyoni mwake. Alikuwa akiamini kabisa kwamba Sara alikuwa anafukuzwa katika nyumba hiyo. Mpenzi msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza eh? Usitoke hapo, tunaendelea tena na sehemu ya pili. Basi kama wewe hauja subscribe channel yetu ya Simulizi Arena, usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Na stori zipo nyingi sana, kwa hiyo unaweza kachagua simulizi yoyote ambayo unaweza ukasikiliza, sijui Never Say Goodbye na Kupenda Cinderella, Inatosha Rahisi, na simulizi nyingi ambazo zinapatikana hapa katika channel yetu. Basi tuendelee na sehemu ya pili ya simulizi hii. Usisahau kwamba sauti unayosikiliza hapa ni ya kwangu mimi Victor Dismas na mwandishi naitwa Steven Zakaria. Karibu kwenye sehemu ya pili. Ina maana mimi ndio niliweka moto mkali kiasi hiki, alikuwa akiwaza Sara peke yake, huku hofu ikiwa imetanda moyoni mwake. Mume wangu, nilikwambia kabisa kwamba huyu hawezi kazi, hayuko makini kabisa na kazi, atatuharibia vitu vingi sana humu ndani, alizungumza Rosie, na alikuwa akimwangalia mume wake pamoja na Sara ambaye alikuwa pembeni pale. Unachosema kwamba ni kweli, hakuna haja ya kusubiri madhara makubwa yatokee ndipo aondoke. Inatakiwa aondoke muda huu, asije kutuletea hasara hapa nyumbani kwetu. Sara, unakumbuka ile siku wakati nakuleta hapa nyumbani nilikwambia kitu gani? Moses aliuliza. Na wakati huo Rose alikuwa anaamini kabisa kwamba Sara alikuwa na nafasi tena kuendelea na kazi pale nyumbani kwake. Kiukweli alikuwa na furaha sana moyoni mwake. Alikuwa akimchukia sana Sara.
Yaani alikuwa akimchukia na hakukuwa na sababu yoyote ya msingi. Nakumbuka bosi, ila naomba unisamehe, sitarudia hiki ambacho nimekifanya leo, alizungumza Sara kwa upole. Unadhani kwamba sisi ni wapumbavu kama ulivyo wewe? Tukuache uendelee kuharibu vitu humu ndani, sisi tukuchekee? Hey, hakuna mpumbavu humu ndani kama wewe, alidakia Rosie. Hujui thamani ya kazi uliopewa. Chukua hii pesa urudi kule ulipotoka ili utambue thamani ya kazi uliyopatiwa. Moses aliongea na alikuwa akimkabidhi Sara noti kadhaa hivi ili aweze kuondoka hapo nyumbani. Baba, naomba umpatie nafasi nyingine kwa ajili yangu. Naamini atarudia kile kitu alichokifanya. Catherine alikuwa akiongea na alikuwa amepiga magoti, jambo ambalo kiukweli lilikuwa limemshangaza sana Moses, kwani hakuwahi kabisa kumuona binti yake akifanya vile. Kwa nini unataka nimpe nafasi nyingine tena binti yangu? Moses alimuuliza binti yake. Na mimi sijafanya kwa makusudi, ila imetokea kwa bahati mbaya. Ndio maana nimesema kwamba mpatie nafasi nyingine tena ili uone kama ndio tabia yake. Catherine alizungumza, na wakati huo Rose alikuwa amekasirishwa haswa kwa maneno ya Catherine, na akilini mwake alikuwa ameshapanga kabisa kwamba endapo Sara atakapokuwa ameondoka, basi atatumia nafasi hiyo kumkomesha Catherine. Nisikilize Sara, nakupa nafasi ya mwisho kwa ajili ya mwanangu. Ukirudia tena upuuzi kama uliofanya leo, sitokusamehe tena. Mke wangu, acha tumpate nafasi nyingine tena tuone atafanyaje, alizungumza Moses. Sawa, tumpe, japo siamini kama ataweza kufanya kazi ipasavyo, alizungumza Rose kwa unyonge sana baada ya mipango yake kutokufanikiwa. Asante kaka, sitorudia tena na waahidi, alizungumza Sara, na uso wake kidogo ulikuwa umepambwa kwa tabasamu. Yaani ilikuwa ni tabasamu mwanana. Aya, nenda kaendelee na shughuli zako, aliongea Moses, na Sara aliweza kuondoka pale, huko nyuma Catherine akimfuata. Mme wangu, haya ndio madhara ya kuajiri watu ambao hata mlango wa shule hawajui unafananaje. Maana siamini kama huyu aliwahi kufika hata shule, alizungumza Rosie. Hata mimi sidhani kama alisoma, Moses naye alizungumza. Sasa kwa upande wa Sara, yeye alikuwa na Catherine, yule mtoto yule wa Moses. Asante sana, nashukuru kwa kunitetea, Sara alizungumza huku akiwa amemnyanyua Catherine. Usije dada yangu, napaswa kufanya zaidi ya hivyo kwa ajili yako, Catherine alizungumza. Umeniambia kuwa unasoma darasa la pili. Darasani huwa unakuwa mtu wangapi kwenye mtihani wako? Sara alimuuliza Catherine. Huwa anashika nafasi ya 20 hadi ya 25, alijibu kiunyonge sana Catherine na kudhihirisha kwamba hafurahishwi kabisa na yale matokeo aliyokuwa akiyapata. Usijali, nitakusaidia ili uweze kufaulu vizuri, ila usiwaeleze wazazi wako jambo hili. Umenisikia? Alizungumza Sara. Usijali dada, nitafanya hivyo. Naomba unisaidie tafadhali, Catherine alimjibu Sara na kumhakikishia kabisa kwamba atafanya siri, kwani Sara hakutaka kabisa Moses na Rosie waweze kufahamu kile kitu alichokuwa anataka kukifanya. Baada ya mazungumzo hayo, Catherine aliweza kurudi kwa baba yake. Baba, nitakuwa nalala na dada sasa hivi, naogopa kulala peke yangu. Usiku naota ndoto za ajabu sana zinazonitisha, alizungumza Catherine. Yaani wewe muoga kweli. Aya, wewe unaenda kulala basi, alizungumza Moses. Basi muda wa kulala ulipokuwa umefika, Catherine alitoka na kwenda kulala chumbani kwa Sara. Ndipo Sara alipoanza kumfundisha taratibu Catherine, huku akionekana kuelewa haraka sana. Basi siku zilikuwa zikiendelea kusogea na kila siku usiku Sara alikuwa akimfundisha Catherine, na alisimama kama mwalimu, jambo ambalo lilimfanya Catherine awe na furaha sana wakati wote, tofauti kabisa na kile kipindi ambacho Sara alipokuwa hajafika hapo nyumbani. Naona siku hizi Catherine ana furaha sana na ni mchangamfu, tofauti na ilivyokuwa awali, Moses alizungumza alipokuwa na mke wake siku moja hivi. Ni kweli binti yetu sasa hivi nimemtuliza na furaha kabisa na ni mchangamfu kweli, alizungumza Rosie, japo alikuwa hajafurahishwa na kile kitendo cha kumwona Catherine akiwa na furaha na amani kama aliyokuwa nayo kwa wakati huo. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, yani binadamu wapo tu wa namna hii, yani kwamba mtu hataki kuona furaha ya mtu ikiwepo, labda kuna namna fulani hivi ambayo inaweza ikasababisha swala kama hilo. Na kwa upande wa Catherine pamoja na Rose ambaye ni mke wa Moses, nesi kuna kitu ambacho kinasababisha hapo katikati, kwa sababu kama mama kumchukia binti yake si jambo la kawaida, labda kuna kitu ambacho kipo kati yao. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tuendelee na simulizi yetu hii. Nataka nimkomeshe kabisa huyu mbwa, maana sasa hivi naona kama amepata utulivu, anaishi kama vile yupo nyumbani kwao. Na huyu Catherine huyu ajipange, maana naona kabisa kwamba wanataka kunipanda kichwani. Yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa akizungumza Rose kimoyomoyo, na wakati huo alikuwepo pale na Moses. Moses yeye alikuwa afahamu chochote alichokuwa akiwaza mke wake. Kwa upande wa Sara, yeye alikuwa busy kama alivyokuwa siku zote. Catherine alitoka shule na kumkuta Sara akiosha vyombo, na alikuwa ameweka chungu cha nyama jikoni. Dada, tayari nimetoka shule, alizungumza Catherine baada ya kumkuta pale Sara akiwa nyumbani. Vizuri, sasa naomba usiniangushe kwenye mitihani yako ijayo, eh? Sawa mdogo wangu, alizungumza Sara baada ya kumwona Catherine. Usijali dada, nitafanya kama ulivyokuwa umenielekeza, Catherine alizungumza, na baada ya mambo kadhaa hivi Catherine aliingia chumbani kwake ili kubadilisha nguo. Sara naye alitoka nje. Basi kitendo tu cha Sara kutoka nje, Rose aliweza kuingia pale jikoni haraka sana na kwenda moja kwa moja kulipokuwa na chungu cha mboga, huku akiwa na sahani mkononi mwake na kuanza kupakua nyama. Sasa bila kutarajia, Rose akati anaendelea kupakua nyama pale, Catherine aliweza kuingia jikoni na kumkuta mama yake akipakua mboga. Mama, pole kwa njaa, Catherine alizungumza. Ole wako mwambie Sara, nitakukata pua yako niipike kama nilivyopika hizi nyama, Rose alizungumza na alikuwa akimvuta masikio Catherine. Mama, unaniumiza, alizungumza Catherine, na alikuwa akilalamika sana kwa sababu mama yake alikuwa akimvuta masikio.
Basi baada ya Rose kufanya hivyo aliweza kuondoka pale. Basi baada ya muda mfupi Sara aliweza kurejea pale na kumkuta Catherine akiwa amekaa chini. Tatizo nini Catherine? Mbona umekaa hapo? Sara aliuliza huku akimuinua Catherine pale chini. Dada, nipo nawaza hapa. Hivi dada, mtu akikatwa pua anaweza kuishi kweli? Catherine alimuuliza Sara. Catherine, mbona umeniuliza swali hilo? Sara naye alimuuliza Catherine. Kuna mtu kaniambia kwamba atanikata pua, alizungumza Catherine. Usijali bwana, hakuna wa kufanya hivyo, umesikia eh? Sara alizungumza na baada ya hapo alifunua kile chungu ambacho alichokuwa akipika mboga. Kiukweli alikuta vipande vichache sana vya nyama, kitu ambacho kilikuwa kimemshangaza sana. Jamani Catherine, ina maana kwamba una njaa sana, mbona umekula mboga nyingi hivi? Sara alizungumza na alikuwa akimwangalia Catherine. Sio mimi dada, ni Catherine. Wakati alipokuwa akitaka kuzungumza au kumtaja yule mtu ambaye alikuwa amefanya vile, basi alikuwa amekumbuka kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na Rosie ambaye ni mama yake kwamba atakuja kukatwa pua yake. Nani? Sara alimuuliza Catherine. Ni mimi dada, naomba unisamehe, ni njaa ndio ilikuwa ikinisumbua, alizungumza Catherine. Kuna kitu nanificha Catherine, Sara alizungumza na baada ya hapo aliondoka. Oh, puuzi, siwezi kuvumilia. Yaani nafikia hatua mtu analia mboga jikoni ili sisi tule ugali na mchuzi eh? Rose alikuwa akizungumza pale alipokuwa amesikia honi ya gari na alikuwa akiamini kabisa kwamba Moses alikuwa amefika pale. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba Sara alikuwa akifukuzwa kazi. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, huu ni mwanzo kabisa wa simulizi yetu hii ya Hitaji la Moyo. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea na kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Rose pamoja na mtoto Catherine? Rose yule mke wa Moses na mtoto Catherine. Na vipi kuhusu Sara, hatima ya Sara baada ya kuonekana kabisa kwamba kuna vitu vimepungua katika ile mboga, nini hatima yake? Basi mpenzi msikilizaji, ndo tumeanza sehemu ya kwanza na ya pili ya simulizi yetu hii inaitwa kwa jina la Hitaji la Moyo. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria, nambari yake ya simu ni 0620 68 39 36. Na vile vile mimi ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti naitwa Victor Dismas Manda, nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili usije ukapitwa na simulizi hii ambayo inaendelea hapa, Hitaji la Moyo. Basi mimi nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Usiache kuachia komenti yako, kulike pamoja na kumshirikisha mwenzako aje kusikiliza simulizi hii. Ndio tumeanza Hitaji la Moyo sehemu ya kwanza. Basi nikutakie siku njema. Bye bye.